Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Ya, kama alivyosema Steve, mimi binafsi na kwa sababu mimi ndo niliyefanya hivyo, naomba samahani, lakini sikufanya makusudi kama watu ambao walikuwa wametafsiri. Mimi nilifanya tu kwa furaha zangu nilizokuwa nazo, kwa sababu mlitokea kwa wingi. Na kuna jingine ambalo kwamba watu wasema kwamba nilisema hamko smart. No, sikusema kama hamko smart, nyie mko smart, ila tu nilimaanisha kwamba hiyo tarehe 31 uzinduzi wetu ni wa tofauti. Kwa hiyo nilitamani mje katika uniform ya suti mkiwa mmevaa suti nyeusi kama mnavyoona wenzetu wakiendaga kwenye nani wanakuwa wamevaa uniform. Ndio nilichokuwa natamani kitokee siku hiyo, lakini sikumaanisha kwamba hamko smart. Na kutoa hela nilitoa tu kwa mapenzi yangu na kwa roho yangu na kuona kwamba nimefurahi na nini vitu kama hivyo, lakini sikuwadharau na haikuwa nia yangu. Kwa hiyo naomba mnisamee kwa ambao mlinielewa vibaya na kwa wale ambao waliharibu vifaa vyao, basi naomba mnisamee hivyo.
Na pengine hili inasemekana kwamba ulikuwa ni mpango ili hii jambo likiki, pengine ni kweli?
No, sio kweli, kwa sababu kwanza that day mimi nilichelewa. Nakumbuka nilikuja kikao kishafika katikati na nilivyofika nikakuta watu wengi sana. Kwanza mimi binafsi nilijisikia vibaya kwa nini nimechelewa na watu walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo niliomba radhi kama mnakumbuka, nikasema kwa sababu nimewaweka sana na naomba radhi niwatunze. Mimi binafsi sikushirikiana na mtu yote kiukweli. Yeah.
Okay, labda una lipi la kuahidi waandishi wa habari?
Waandishi wa habari ni ndugu zangu, ni watu ambao tunashirikiana muda mrefu sana. Yaani mimi siwezi kufanya kitu bila waandishi wa habari. Na waandishi wa habari pia kama wananitegemea pia mimi. Tunategemeana wasanii na waandishi wa habari. Kwa hiyo naomba tusameane, hata nyinyi kuna saa mnatukosea, tunasameana, maisha yanaendelea.
Fikiri pengine kwa kuwasaidia wale ambao wameharibu vifaa vyao na ni vya gharama.
Sasa hivyo vitu tumeshakubaliana.
Tumeshakubaliana na wengine washasaidiwa tayari.
Asante.
Ah, okay.
Asante.